Sisi hapa tulipo duniani hapa ni ku discourage. Tunawakatisha watu tamaa. Tunasababisha watu wanashindwa kuamini. Wanasema Yesu yuko wapi huyu? Tunasikia habari zake tu kwamba Yesu yuko wapi? Mwingine anakuambia mnakuwa waongo kama tena sasa hivi wanamsingizia Yesu, wanasema kwamba mmekuwa waongo kama Yesu alivyosema nitaenda nitarudi, mpaka leo hajaja. Aisee, ni hatari sana. Vitu ambavyo ni hatarishi. Unajua maandiko haya yaliyo kwenye roho ya unabii na kwenye Biblia. Haya ndiyo yanayotushuhudia sisi kama sisi tumeshamkataa Mungu. Yaani watu wamesharidhika na duniani hapa. Wamesharidhika. Wanadai kama walivyodai wana wa Israeli kwamba warudi kule utumwani kule warudi. Na kwa sasa hivi Wasabato hawa mnaonisikiliza hawa na mimi nikiwemo tumesharidhika, tumeguna na dunia hii. Tunasema tukae tu duniani hapa, hapa ndipo kwetu. Pamoja kama mnakufa kila siku, mnapata malaria, mnapata kansa, mna paralysis, mnapata misongo za ajabu, mnapata ugonjwa wa muda muda wa kuumwa na AIDS, na culex zinawang'ata, yani parasites all parasites zinawang'ata, lakini mmesharidhika na hayo. Mnaona watu tunakufa tunazikwa kwenye makaburi, chotoka inatumaliza magonjwa ya ng'ombe na sisi yanatumaliza hivyo hivyo. Ugonjwa wa ndui umemaliza watu, ugonjwa wa surua umemaliza watu, ugonjwa wa corona nayo, corona ilipoingia imemaliza watu. Nyinyi hapa Tanzania mkufa kwa sababu Mungu kashuka kwetu. Bahati tuliyokuwa nayo sisi ni Rais Magufuli kuwasiliana na wachungaji, tukawasiliana na Mungu, Mungu kasikia, kafukuza corona. Kule Ulaya walikuwa wanakufa, naona kama litipa kama hii linaweka maiti. Yaani walishindwa kuchimba mashimo, maana watu wanakufa labda 8,000. Utachimba kaburi saa ngapi? Wakawa wanazoa wanaweka kwenye mapipa hayo. Maana mama yetu alionyeshwa ni afadhali tusilate vitu vyenye uhai, kwa sababu wanyama, watu hao walikuwa wanakwenda kufa na magonjwa kama corona disease. Wanyama wanaokaa katika bahari kama vile zile samaki tulazo sisi, zilikuwa zinafika tu zinang'ata, zinakula watu wenye magonjwa kama hayo. Na ndio maana akashauri kwamba ni afadhali mtu kama anataka kula samaki, fuga samaki za kwako. Samaki za kwako ukifuga, ukichimba shimo, watu wanaweka sumu kwenye ziwa lako la dimbwi lile, wanaweka sumu, samaki wanakufa wote. Halo. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuwa tunawaambia haya mambo haya, lazima ujiweke wapi wewe mwenyewe. Yourself. You need to be dedicated. Vinginevyo ni hatari, kwa sababu ile ujanja aliokuwa anafanya shetani mpaka leo ujanja huu unafanyika, unatumika kuwakatisha tamaa watakatifu. Na mnakatishwa tamaa sana, mnakatishwa tamaa sana. Mnaambiwa kuna mbingu ya watu, mnasema mbingu haipo tena, mnaambiwa kufufuka hakupo. Kama wanafufuka, mbona siku hizi hamfufuki? Wakati muda ule hujafika. Mungu anakwenda step by step. Ngoja nirejee kwenye Biblia. Hai nayewaambia nijaribu kurejea tu kidogo. Kwa mfano wakati anabatizwa akutangaza. Twende Mathayo 3. Mathayo 3.
Mathayo 3.